Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadat TV. Kwa mara nyingine tena tuko maeneo ya Kinondoni ya Nanasifu. Saadati hiko hapa katika kuhudhuria kikao cha ndani cha wilaya ya Kinondoni. Baada ya kikao kufanyika, tumekutana na mheshimiwa, na katika ndani ya kikao hiki mheshimiwa katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam alikuwepo ndani ya kikao na ndo mgeni rasmi. Mheshimiwa, salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena mheshimiwa, tunakutana na Saadat TV Online.
Ni kweli.
Nikupongeze kwa kazi mzito ambayo unaifanya mheshimiwa katibu.
Asante sana, asante sana.
Na leo kulikuwa na kikao hapa. Naomba uambie watazamaji wangu wa Saadat TV kikao kinahusu nini na kilikuwa na jambo gani?
Asante ndugu mtangazaji wa Saadat Online TV. Hiki kilikuwa ni kikao cha wilaya ya Kinondoni cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambacho kiliandaliwa na mwenyekiti pamoja na sekretariat yake ya wilaya. Dhamiri kubwa ilikuwa ni kuwakabidhi vyeti washiriki wa semina elekezi ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na uongozi ambayo ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 6 2024 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo katika zoezi hili la kikao hiki kubwa mno ilikuwa ni kugawa vyeti, na baada ya mazungumzo ya ndani kukamilika tuliwakabidhi vyeti washiriki wote wa semina elekezi ile, na wote walivipata, na wale ambao hawakuhudhuria viongozi wao wa kata zao wamewachukulia kuwapelekea ili kuonyesha kwamba wao walikuwepo na walishiriki vyema katika semina elekezi ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa, wananchi wa Tanzania lakini na viongozi wa dini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania leo wamepata vyeti vyao, wamejisikiaje? Na wewe baada ya kutoa wao wametamka nini?
Viongozi wamefurahi na wamejisikia amani, tena wamejihisi kwamba ni washiriki wa dhati katika semina ile ambayo iliandaliwa na viongozi wetu taifa kwa ajili ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya na kata zake. Kwa hiyo wamefurahi na wamefurahishwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT kwa namna inavyothamini watu wake, wanachama wake na viongozi wa kila sekta, ili kuona kwamba nao ni watu sahihi katika jumuiya ile. Na kanuni ya Jumuiya ya Maridhiano, kila mmoja miongoni mwetu ni mtu bora na ni mtu sahihi na ni mtu safi kiutendaji na kiimani pia. Ni jumuiya ambayo inakusanya viongozi wa dini zote, viongozi wa imani zote, lakini pamoja na viongozi wa mila na desturi. Na ndio utaona hata waliokabidhiwa wengi wao ni viongozi wa dini na wote pia ni viongozi wa mila na desturi ambao tulikuwa nao katika jumuiya yetu na bado tunao, tunaendelea kufanya nao kazi pia.
Unadhani itawapa changamoto vyeti hivi ambavyo wamevipata washiriki ambao wameshiriki katika mafunzo haya?
Hii imewapa hamasa, lakini pia wanazidi kuomba ikiwezekana mialiko na semina mbalimbali na vikao mbalimbali vya ngazi za juu vinavyofanywa katika ngazi ya mkoa, taifa, viwe vinatoa ushiriki wa kuwaita na kuwashirikisha mawazo, fikra, ili nao wajisikie amani. Na hata siku ile walikuja kwa wingi na walipendeza, walijisikia raha kwa kushirikishwa katika semina ile.
Sana sana. La mwisho kabisa, najua sasa hivi ndio nataka kuwahi na magharibi, muda umekwenda, lakini tasnia ya hii taasisi ya JMAT imepata msiba mzito sana. Mheshimiwa, poleni kwanza kwa msiba.
Asante sana, tumeondokewa na kiongozi mkubwa, kiongozi bora na ni mlezi wa jumuiya, lakini kazi yake ilikuwa siku ile ya jumuiya tu, ilikuwa mpaka kuwalea na wanajumuiya wenyewe. Alitulea, alitupa semina kubwa, alitupa maelekezo, alitusihi, alituonya pale tulipokosea. Mzee wetu Mzee Nurdin, Sheikh Nurdin Mangochi ni kiongozi mkubwa sana, na kwa sababu ndio mlezi miongoni mwa walezi wa jumuiya yetu. Kwa kweli ni msiba ambao hauna kifani, hata namna ya kuuelezea ni ngumu sana kuuelezea, kwa sababu ni mtu muhimu na ni profesa mkubwa miongoni mwa maprofesa ambao tulikuwa nao katika jumuiya yetu.
Watazamaji wangu wa Saadat TV wanataka kujua huyu mtu ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mtu wa wapi na alikuwa anaishi wapi, na hata hivyo Je, mazishi yake yalifanyika hapa Dar es Salaam ama vipi?
Profesa Nurdin Mangochi yeye si mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni mkazi wa mkoa wa Mtwara, Lindi huko. Lakini pia yeye ni shekhe pia wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ni shekhe wa mkoa wa Mtwara na ameishi kwa muda mrefu kule, lakini pia alikuwa ndio mshauri katika masuala ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA pia. Lakini katika jumuiya yetu ya maridhiano pia alikuwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo hata mazishi yake aliugulia hapa Dar es Salaam, lakini mazishi tulisafirisha mwili wa marehemu tukaenda kuuzikia katika mkoa wa Mtwara, na mazishi yalikuwa watu walihudhuria wengi na mazishi yalikuwa makubwa mno.
Asante mheshimiwa.
Shukrani sana.
Asante sana, siku nyingine.
Asante. Asante.
Nashukuru.
Saadat Online TV, tuwapongezeni kwa kazi kubwa mnayoifanya, na niwaombee tu Mwenyezi Mungu azidi kukupeni power ya kuweza kutufanyia kazi zetu za jumuiya popote tutakapokuwepo ndani ya nchi, hata ikiwezekana nje ya mipaka ya nchi. Chombo hiki kifike, maadam tu kinakwenda kuzungumzia maridhiano na amani na mambo ya kijamii. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani.
Asante. Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, tulikuwa na kiongozi mkubwa shupavu tena mtanashati na mwenye kuongea na mwenye kueleweka. Ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam JMAT. Nilikuwa hapa naye katika kikao na nimehudhuria katika hivi ugawaji wa vyeti wilaya ya Kinondoni. Saadat TV Online, endelea kunifuatilia. Wakati wengine, bye bye.